Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana. Mwambie mwenzako Yesu anaokoa. Mwambie mwenzako ya kuwa Yesu ana nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku ya tofauti sana. Leo ni siku ya kumalizia. Mwambie mwenzako ni siku ya kumalizia. Leo kuna neno la ajabu sana. Leo kuna nguvu ya ajabu kweli kweli. I say, sijui nisemeje. Moja kwa moja naomba nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Wako Mathayo wengi lakini sio watakatifu. Huyu ni Mathayo Mtakatifu sura ya 24 na mstari wa 27. Biblia inasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mwambie mwenzako hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Leo tunaangalia habari za kuja kwa Yesu, habari ya unyakuo. Mwambie mwenzako leo habari za unyakuo. Mwambie mwenzako tena habari za unyakuo. Tunaposema habari za kunyakuliwa, tunazungumza habari ya tendo la kukichukua kitu kwa ghafla mahali pale kilipokuwa, katika hali ya kuwafanya watu kubaki wanapigwa butwaa kwa jinsi ambavyo hawawezi kukiona tena. Tunaposema habari za unyakuo, tunaweza tukafananisha habari za mwewe anavyoweza kunyakua kifaranga cha kuku mahali pale kilipo akakipeleka kwenda mbali, na jinsi ambavyo kuku anavyoweza kabaki anarukaruka lakini asiweze tena kukiona kile kifaranga cha kuku tena. Tunazungumza habari za unyakuo, na unyakuo huu unalihusu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza ya kwamba kama vile umeme unavyoweza kuonekana mashariki na ghafla ukaonekana tena magharibi, inafananisha habari hizi na kuja kwa Yesu Kristo aliye hai, kuja kulinyakua kanisa lake hapa duniani. Maandiko yanapozungumza, moyo wangu unafika mbali sana. Ninajaribu kufikiria kwa jinsi gani Yesu alijaribu kufananisha habari ya umeme na habari ya kuchukuliwa kwa kanisa au kunyakuliwa kwa kanisa, kutolewa duniani na kupelekwa mbinguni. Hebu jaribu kufikiria habari za umeme. Umeme unapokatika ghafla, utaona mambo, giza linaingia ghafla. Jinsi ambavyo unaweza ukaona, unavyoweza ukaingia ndani ukaiwasha swichi, ukiwasha swichi ghafla umeme unawaka. Hebu jaribu kuangalia jinsi ambavyo radi ikipiga, mwanga wake unaonekana ghafla na ghafla huoni tena. Ndivyo itakavyokuwa kanisa lililoko duniani, jinsi litakavyochukuliwa kwa ghafla na kuondolewa juu ya uso wa nchi na kutolewa juu ya uso wa nchi kwa ghafla, jinsi ambavyo wanadamu wengine watabaki wanashangaa, watabaki wanashangaa jinsi ambavyo hawataweza kuwaona wahubiri tena, jinsi ambavyo hawataweza kuwaona walokole tena, jinsi ambavyo hawataweza kuona waimba kwaya waliookoka tena, jinsi ambavyo hawataweza kuwaona wachungaji waliookoka tena, jinsi ambavyo watakavyoshangaa kuona kanisa limenyakuliwa kutoka duniani. Haleluya! Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe.
Ninapozungumza habari hizi, ngoja nikutazamishe. Habari hizi zinazungumzia habari za Yesu Kristo aliye hai, jinsi ambavyo wanafunzi wake walijaribu kumpeleleza, wakajaribu kumuuliza ya kwamba je, Yesu, hebu tupe dalili za siku gani unaweza ukaja duniani mara ya pili kulichukua kanisa. Yesu akazungumza habari ya dalili hizo, akazungumza mengi, jinsi ambavyo upendo wa wengi utapoa, jinsi ambavyo dhambi nyingi zitaongezeka, maasi yataongezeka. Leo wako watu wanaozini na wazazi wao, leo wako watu wanaobaka watoto wao, maasi yanaongezeka juu ya uso wa dunia. Biblia imeniambia kama vile umeme unavyoonekana mashariki na ghafla ukaonekana magharibi, ndivyo inavyokuwa kwake kuja kwake mwana wa Adamu kulinyakua kanisa lake lililoko duniani. Ninaposema kanisa, ninazungumza habari ya watu fulani hivi ambao wameokoka, wamempa Yesu maisha yao, walikubali kuokoka, walikubali kuacha dhambi zao na kumfuata Yesu aliye hai na kuamua kwamba kuanzia leo tutaishi kwa njia ya Yesu Kristo, maana yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Ninaposema kanisa, ninazungumza habari za watu hao, sizungumzi habari za majengo, sizungumzi habari za mahekalu, nazungumza habari ya mtu mmoja ambaye ameamua kuishi maisha fulani ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye kanisa ninayemzungumzia jioni ya leo. Ribo shakarabo koria, nazungumza habari ya kanisa, jinsi gani ambavyo kanisa litatolewa juu ya uso wa nchi. Biblia imeniambia wakati ule mwana wa Adamu atakaporudi mara ya pili kulichukua kanisa, atatokeza juu ya mbingu, na maandiko yanasisitiza ya kwamba kila pembe ya nchi ambayo kuna watakatifu waliookoka watanyakuliwa katika unyakuo. Hawatachukuliwa walevi, hawatachukuliwa wazinzi, hawatachukuliwa makahaba, watu wenye ukabaji, hawatachukuliwa waenda disco, hawatachukuliwa wavuta bangi na sigara, hawatachukuliwa wanyakayoga, hawatachukuliwa hao, hawatachukuliwa majambazi ya uwezi. Maandiko yameniambia itachukua watakatifu tu, wale walioamua kuokoka na kumpa Yesu maisha yao. Hao ndio wale watakaonyakuliwa, watakaochukuliwa duniani na kuondolewa kwa ghafla. Ribo shakaraba. Ninashangaa kuona maandiko yanavyozungumza habari ya umeme. Ninapata shida kuwaza hayo. Ninagundua hata hapa tulipo inawezekana Yesu akarudi akamchukua mhubiri na watumishi wake wengine, lakini wengine ambao mko hapa ambao hamjaamua kuokoka, mtabaki na shati zenu nyekundu, mtabaki na magauni yenu mekundu, mtabaki na boda boda zenu, mtabaki na baskeli zenu, mtabaki na maduka yenu ambayo mnauza mchele, mnauza mchele na dagaa, mnauza mawese na mahindi, mtabaki na magari, mtabaki na pikipiki, mtabaki duniani, mtabaki ambao mmekataa kumpa Yesu maisha yenu. Haleluya, haleluya. Riko sakaraba, yondo sakaraba, haleluya. Nazungumza kunyakuliwa kwa kanisa. Leo ni siku ya mwisho ya kuhubiri, siku ya Jumapili imeangukia pazuri. Roho Mtakatifu imempendeza habari ya kuzungumzia habari hizi, ili kwamba tutakapoondoka ubaki unajua kabisa ya kwamba kuna kipindi ambacho kuna siku inakuja. Ziko siku nyingi sana duniani. Kuna siku za sikukuu zinakuja, kuna siku ambazo pengine ni za kuzaliwa kwako za kukumbuka inakuja, kuna siku nyingi ambazo zinakuja ambazo unaona ni siku tu ambazo pengine unazitegemea, lakini sio siku, ni siku za kawaida. Lakini kuna siku inakuja, kuna siku inakuja. Kila siku unaamka salama, unaenda kazini, unatoka, unarudi, lakini kuna siku inakuja. Kuna Jumatatu unaamka, unaenda kazini, unarudi, lakini kuna siku inakuja, kuna siku ambayo inakuja itakayokuwa ni ya kitimtimu, ambayo inalihusu kanisa kutolewa duniani. Watoto ambao hawajui dhambi watatolewa duniani, wamama waliookoka watatolewa duniani, vijana waliookoka watatolewa duniani, wazee waliookoka watatolewa duniani, watachukuliwa kwa ghafla kutoka juu ya uso wa nchi, kama vile umeme unavyoweza kuwaka huko na huko, baadaye haukuonekana tena. Ndivyo jinsi ambavyo hautatuona tena, utaiona injili hii tena, utaona wachungaji waliokoka tena, utaona injili inayosema okoka tena, utaona utaona injili.
Injili hii tena, utaona wahubiri wa namna hii tena, utaona mhubiri anayekubembeleza anayesema njoo uokoke, utamwona tena. Hebu sikiliza nikwambie, hiki ni kipindi cha neema ambacho tunahubiri Injili, tunakubembeleza, tunasema njoo uokoke, unajishauri mara saba, nakwambia utaona tena, hakuna, nakwambia utaiona tena. Natangaza leo habari ya mlango wa neema ambao umefunguliwa mbele zako. Hiki ni kipindi cha neema, watu wanaokoka, watu wanaokoka, watu wanaokoka. Kipindi hicho maandiko yananiambia hakutakuwa tena na habari ya kuokolewa, hakuna tena kuwa na habari za kutubu dhambi. Oh Yesu nisamehe. Ishara za msalaba hazitakuwepo tena, maana tukipiga ishara ya msalaba, maana tukigaragara, maandiko yananiambia wakati wana siku hizo watu watazunguka barabarani, watu wataenda huko na huko, watu watavaa mandala yao, wanakimbia sokoni, wengine wanaingia makanisani, wanakuta wachungaji wameshanyakuliwa, wameshatolewa juu ya uso wa nchi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kanisa litakuwa limeshaondoka, kanisa litakuwa limeshapotea juu ya uso wa dunia. Tutaondoka, tutawachia magari, tutaondoka, mtachukua Biblia, lakini mtashindwa jinsi ya kuzifanyia kazi. Mtazunguka huko na huko, lakini haitakuwa na nafasi tena. Huu ni wakati ambao unayo nafasi nzuri ya kutubu, unazunguka, tunahubiri Injili, Injili zinaenea. Na moja ya sifa ambayo ni ya kunyakuliwa kwa kanisa ni habari ya Injili kuhubiriwa kwa kila kiumbe katika kila sehemu. Leo Injili inahubiriwa masokoni, leo Injili inahubiriwa makanisani, leo Injili inahubiriwa barabarani, leo Injili inahubiriwa kwenye mikutano, watu wanahudhuria, lakini watu wanacheka, viburi vimejaa moyoni. Nataka nikwambie, hutaona Injili kama hii tena, hutaona watumishi kama sisi tena, maana tutakuwa hatupo baada toka tumeshaondoka juu ya uso wa dunia na kwenda kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akama nazungumza habari za kunyakuliwa. Nikisoma maandiko moyo wangu nafika mbali. Ninapojifunza maandiko, Biblia imeniambia jinsi ambavyo Yesu atakuja, Yesu atakuja, jinsi ambavyo Yesu atakuja, atasimama juu ya mawingu. Biblia imeniambia ya kwamba hataweza kuikanyaga ardhi akazula mimba, hataweza kuikanyaga ardhi akazula mimba, ataishia juu ya mawingu, jinsi ambavyo.